Wameenda vizuri, watu bado wako salama na bado watu wana ari ya kuchukua ubingwa. Lakini kingine tunachowapongeza kwa timu zote zilizochukua nafasi ya nne kuendelea, manake walioingia nusu finali pamoja na wametolewa baadhi ili kupata timu mbili, lakini hizo timu zote ni kama washindi, ndio maana tumewapatia jezi kila mtu seti moja kama kumtambua ni mshindi. Lakini katika fainali kama tulivyosema, kuna zawadi ya pekee ambayo kutakuwa na kombe pamoja na 500,000 kwa mshindi wa kwanza pamoja na mashindano ya kina dada. Sasa ninachoomba kwamba ni kuwakaribisha watu wengi waendelee kuja na wafike hapa kujionea mashindano haya. Mashindano hayo lengo kubwa kwanza ilikuwa katika kuadhimisha wiki ya maji, lakini kuwa karibu na jamii ambayo inatuzunguka na wadau ambao wanafanya shughuli na sisi. Mdau sio lazima awe mteja, mdau lakini ambaye ananufaika kwa namna moja hadi nyingine na huduma ya maji ambayo inatolewa au taasisi kuwepo katika eneo la Geita. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote wafike kujionea fainali siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 3, kuja kujionea wenyewe timu hizi ya Nyanguku na Geita Rangers wakiumana hapa. Fainali of course kwanza itakuwa nzuri sana kwa sababu kwanza timu zilizoingia zina uwezo, lakini pili kutakuwa kuna fainali ya kina dada, lakini tatu kutakuwa na burudani kabla ya mechi. Kwa hiyo pia kuna viongozi ambao watahudhuria hapa kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi, lakini kuna watu watakao kuja kutafuta wachezaji kwa ajili ya wachezaji ambao watafanya vizuri. Kwa hiyo ni fainali ya kipekee, fainali nzuri inayoenda kutokea. Watu wengi wafike na wahamasike katika kujaza na kuishangilia timu mojawapo kati ya hizo, kwa sababu zote zinawakilisha katika wilaya ya Geita. Ya pamoja na wote, lakini tunamtarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Geita, ndugu yetu Shimo, atashiriki na sisi Mheshimiwa Shimo kwa ajili tu ya kutufungia mashindano haya. Kwa hiyo tutarajie kwamba mkuu wa wilaya kama alivyofungua atakuja kuyafunga mashindano haya.
Bwana anaitwa Alifa Suberi Juma Mtongori maarufu kama Bwai. Mechi ilikuwa ngumu, lakini hali ya yote kikubwa ni maandalizi. Tumefanya maandalizi sana, tukudharau wenzetu, tukachukulia underdog. Nadhani wewe mwenyewe umeona. Mechi ilikuwa ni ngumu. Unajua kila mtu anatambua uwepo mchezo wa nusu finali kwamba kila mmoja anataka acheze finali. Na lengo la kucheza finali, maana lengo la kila mmoja anataka kuwa bingwa. Umeona tumecheza vizuri, vijana wangu wamekosa nafasi nyingi. Kwa kasi yetu tumegonga mwamba sana. Wapo ambao kufuata maelekezo au kufanya maelekezo, lakini mwisho wa siku tumefanya makosa wenzetu, sisi tumeweza kuyatumia, tumepata ushindi, tumeingia finali. Sisi maandalizi yetu ni kama mchezo wa kwanza ndio mpaka mchezo wa finali, sababu ni mwisho wa mashindano. Tutajipanga, tunaheshimu Katoro, ni finalist wenzetu, hatuwezi kuwadharau, tutakuja kupambana tuhakikishe tunabakiza ubingwa nyumbani. Kwanza natakiwa watu waelewe kwamba ni mchezo wa mpira, ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa kufurahia, ni mchezo wa kununa. Wenzetu wametoka nyuma huko, wameshinda mechi zote mpaka kufika nusu finali, na sisi tumepita huko tumefika nusu finali. Kila mmoja kazi za titi, kila mmoja lengo lake, kila mmoja acheze finali. Mimi si wadharau, nawapongeza, ni mheshimu, ni timu nzuri. Tumepata goli nafasi kipindi cha kwanza, wamechomoa, wamefanya makosa, tumepata bao. Ndio hivyo tumeshinda, mwisho wa siku tumeshinda, tumeingia finali.
Amali, kocha timu ya Bugarama FC. Mimi kuna sheria ambayo sijaielewa. Mimi kufungwa kwanza, kupoteza game, mimi nimeona kawaida, kwa sababu mafahali wawili wanapokutana lazima mmoja huwa anafanya nini? Anakubali. Na leo alitakiwa apatikane mshindi, si ndio? Ambaye anaenda fainali. Lakini kuna tukio lilitokea pale ndani ya uwanja pale ndani ya penalty box pale. Nikashindwa kuelewa. Haya, inawekwa pigo dogo, linasema pigo dogo liko ndani ya 18 na mchezaji wangu kafanywa faulu. Nashangaa inaambiwa pigo dogo. Nimeshindwa kuitafasiri sheria. Yaweza kuwa labda mimi toka mimi nimezaliwa sijawahi kuona kitu kama hicho kinatokea. Na takriban miaka 20 naangalia mpira. Yote tisa mimi nimekubali, maana haya mashindano yalikuwa ni ya GEUWASA ambao tunatakiwa tulinde mazingira yetu, si ndio? Lakini mimi nimekubali, tumeshiriki vyema na nilikuwa sijawahi kushiriki, nimeona mashindano yanafurahisha, lakini tuwe makini nye wale watu wanaokwenda kuyasimamia haya wakumbuke kwamba kuna watu wanatumia damu na jasho, si ndio?
Na mbali na tukio hilo, tumeona dakika zote 90. Ni hilo hilo tukio ni moja ya sehemu ya mchezo. Wachezaji wako walikuwa mapi kuhakikisha kwamba mna win mchezo wa leo?
Nadhani umakini tu kwa kule mbele kwa ajili ya kufocus lango. Walikuwa wanacheza nyuma sana, lakini unapowaelekeza sijui ilikuwa inaonekana kana kwamba yani wanaonekana wale wapinzani wetu kucheza wengi sana ndani. Sasa wakawa wanarudi na kuweka mshambuliaji mmoja, lakini mimi nilikuwa nataka kwamba tuende tu mbele lakini tupate matokeo, lakini haikuwa hivyo. Basi tu yote tisa niseme kwamba mimi nimeridhika, nimepata tulichokipata kinatosha, na au sehemu tulipofika tumetosha.